Ni kwamba mkutano wa BBI uliopangwa kufanyika katika kaunti ya Nakuru wikendi hii umeahirishwa hadi tarehe 21 mwezi huu na utashirikisha kaunti zote za bonde la Ufa.
Na kuahirishwa kwa mkutano huo kumefanyika siku moja baada ya NTV kuripoti kwamba baadhi ya wabunge ambao wamekuwa wakipinga mikutano hiyo walikuwa wanapanga njama ya kuutibua. Mwandishi wetu wa mjini Nakuru, Bridget Ngana, ana taarifa hiyo.
Mapema leo, gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui alitoa taarifa za kuahirishwa kwa mkutano wa BBI kupitia mtandao wa Facebook. Ujumbe huu ulitolewa saa chache baada ya taarifa za kuwa baadhi ya viongozi waliopinga mikutano hiyo walipania kuitatiza.
Me, I'm not for BBI. Wakati wewe utaimba BBI mkiwa na rais, mtuita mkutano, we shall be there.
Nakuru inakisiwa kwa ngome ya naibu rais na kuahirishwa kwa mkutano huo kunaonyesha kuwepo kwa hali ya vuta ni kuvute kati ya viongozi wa kaunti hii iliyo na umuhimu zaidi wa kisiasa hapa nchini. Kulingana na wachanganuzi wa kisiasa, rais anahitajika kushiriki mikutano ya BBI.
Mjadala huu wa BBI umepoteza mwelekeo na rais haweza kusaidia, bado ako na nafasi nzuri kuweza kuamua jahazi, kuhakikisha kwamba nchi ya Kenya haijatumbukia nyongo. Kama ataweza kuita naibu rais, kama ataweza kuita aliyekuwa waziri mkuu Kalonzo Musyoka ambaye amewahi kuwa naibu rais na bwana Musalia Mudavadi na viongozi wengine.
Mkutano sasa utakuwa tarehe 21 mwezi huu na gavana wa Nakuru amewahakikishia wote watakaohudhuria mkutano huo usalama na usawa katika nafasi za kuzungumza, ila tu matamshi ya uchochezi hayataruhusiwa jukwani.
If you know you don't stand for unity, if you don't stand for coexistence, this will be the wrong venue for you.
Kuahirishwa kwa mkutano wa BBI hapa kaunti ya Nakuru ambayo ilikuwa inatarajiwa kufanyika Jumamosi hii inaashiria kukithiri kwa tofauti baina ya viongozi ambao wanaunga mkono BBI na wale ambao wanaipinga. Bridget Ngana, NTV, kaunti ya Nakuru.